Asante, nashukuru sana. Mimi kwa jina naitwa Joseph Mwita, ni mwenyeji wa Mwanza hapa, nakaa wilaya ya Nyamagana. Mimi ushuhuda wangu unahusu hasa hali niliyokuwa nayo tangu nikanyage kwa madhabahu hapa ni tofauti sana. Namshukuru Yesu sana
Amen.
kwa sababu mimi ni mlipotoa tangazo hili, mwanangu anakaa wilaya hii sehemu hii ya Mihama, ndio alinipigia simu akaniambia, baba, kuna kongamano la hapa kwetu kuanzia tarehe 28.
28 ndio.
Basi tafadhali jitahidi uje kama una tatizo. Na kweli nilimwambia kwamba nitajitahidi sana nitakuja. Siku hii nilifika hapa, kanyaga kwenye madhabahu hapa. Kwa kweli kufikia mpaka jana hali niliyokuwa nayo ilikuwa imepungua sana, kwa sababu nilikuwa na hali mbaya sana siku za nyuma. Miguu ilikuwa inawasha moto, vidole hivi vilikuwa vinakuwa na ganzi kali sana, naona hata vilikuwa vinakuwa na rangi nyeusi, na nguvu ilikuwa inapungua kwenye mwili. Lakini sasa hivi najisikia nina nguvu ya kutosha.
Labda wewe uchapi makofi utakuwa una nguvu. Chapa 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 chapa.
Ninamshukuru Yesu. Namshukuru kwa nguvu yote, amenisaidia sana kwa aliyonitendea. Kufikia jana tulivyochoma vile vinani vitunguli vya wachawi. Tulipofika hapo akaambia kwamba andika, mtu mwenye shida andika matatizo yake.
Ndio.
Na mimi ni mmoja wao nilioandika, Tukatupia kule akachomwa.
mkatupia huko.
Usiku nimelala vizuri sana. Ninamshukuru Yesu Kristo.
Amen.
Kwa hiyo nashukuru sana madhabahu hii ya Kifaru wa Yesu.